Kutambua kufanana kwa vitu ambavyo vinatofautiana ni ueleo mkubwa mno. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Uislamu unachangia na Uyahudi. KyataOnline, subscribe channel yetu, tuna mengi ya kukuletea. Imani ya Kiyahudi na imani ya Kiislamu ni imani ambazo zinashabihiana kwa upande mmoja au upande mwingine. Tutazungumzia baadhi ya mambo zaidi ya 20 ambayo Uislamu na Uyahudi vimekaribiana. Moja ni kumpokesha Mwenyezi Mungu, uungu wa Mungu mmoja, mafunzo ambayo katika Uislamu yanafahamika kama tauhidi. Hii ni kukubali kwamba Mungu ni mmoja. Tofauti na Ukristo, Uislamu na Uyahudi, Mungu hana anayefanana naye. Mbili, tunaweza kuzungumzia kuruhusiwa kuoa wake zaidi ya mmoja. Quran na Taurati, kitabu cha Wayahudi, vitabu hivi vyote viwili vinakubaliana kuwa na zaidi ya mke mmoja. Ila baadhi ya viongozi wa dini ya Kiyahudi wanasema usizidishe wake wanne, wengine wanasema usizidishe mmoja. Ila mafundisho ya Quran na Taurati yote yanakubaliana kuwa na zaidi ya mke mmoja. Tatu, tunaweza kuzungumzia makosa makubwa au dhambi kubwa. Makosa makubwa mathalan ni mapenzi ya jinsia moja, kutoka nje ya ndoa na makosa mengine ambayo yanafahamika kuwa madhambi makubwa yasiyosameheka kiurahisi. Vile vile tunaweza kuzungumzia riba. Ni makosa kwa dini hizi mbili kupokea au kutoa riba. Unapoazimwa kiasi fulani cha pesa, basi ni kiasi hicho hicho ndicho ambacho unatakiwa kurejesha. Halali na kosher. Halali kwa Waislamu na kosher kwa Wayahudi. Hii ni halali na haramu unapochinja mnyama. Kama ilivyo kwa Waislamu ndivyo ilivyo kwa Wayahudi. Kumchinja mnyama lazima kisu kiwe kikali mno, na kabla ya kumchinja unatakiwa kutanguliza jina la Mungu. Jambo jingine katika tamaduni za dini hizi mbili, Uyahudi na Uislamu, kukata jando aidha twahara au kwenda jando kwa watoto wa kiume ni jambo la lazima.
Kwa mfano kama kukata jando, Wayahudi nao pia wanakata jando mapema sana. Mtoto anapotimiza siku 8 lazima akatwe jando, na hii kwa Uislamu inashuhudiwa pia siku 7, 21 na kadhalika.
Mtoto lazima atairiwe siku 8 baada ya kuzaliwa kwake, kama Nabii Isa na Ishaq walivyofanyiwa twahara. Muda wa kutairiwa huweza kucheleweshwa iwapo mtoto atakuwa na matatizo ya kiafya. Katika masuala ya kiimani tunaweza kuzungumzia hija. Muislamu mwenye uwezo lazima aende angalau mara moja Maka kuhiji kama inavyoagizwa katika uhai wake na imani ya Uislamu. Wayahudi kwa mujibu wa imani yao, awali hija yao ilifanyika kwenye hekalu la Yerusalem, ila kwa sasa hekalu hilo halipo. Tukizungumzia kuhusu qibla, mwelekeo wakati wa ibada, qibla Waislamu husali kwa kuelekeza nyuso zao Maka. Utakumbuka kwamba hapo awali Mtume Muhammad alielekea Yerusalem kipindi aliposwali na baadaye kubadili na kuelekea Maka. Wayahudi huswali kwa kuelekeza nyuso zao mjini Yerusalem. Wakati wa hija kuzunguka Al-Kaaba. Kipindi cha hija Waislamu hufanya tawafu kwenye Al-Kaaba. Wayahudi wenyewe huzunguka mnara wa hekalu la Yerusalem kipindi cha hija yao. Wayahudi ni kwa mujibu wa mji wa Jeriko, kipindi ulikuwa chini ya uvamizi, aliwaambia wazunguke mji huo mara 7 kisha wapulize tarumbeta. Hivyo basi kuta za Jeriko zikaanguka, Nabii Joshua akateka mji huo. Makuhani hufanya hivyo tawafu kwa kumkumbuka Jeriko. Vitabu vitakatifu ikiwa ni Qur'an na Taurati ndiyo mwongozo wa maisha kwa imani hizo. Kwa dini zote mbili hizi, Uislamu na Uyahudi, Qur'an na Taurati ni lazima zifuatwe kama sheria na kanuni katika mwongozo katika jamii. Lugha ambayo inatumiwa katika imani hizo ni Kiarabu na Kiebrania. Lugha mbili hizi ni kama mapacha. Ukizungumza moja ya lugha hizi, Kiarabu na Kiyahudi, una uwezo wa kuelewa neno moja baada ya jingine kwa 40%. Misamiati ya lugha hizi ni tofauti, ila maneno yanafanana kiasi kikubwa. Unachotakiwa kufahamu katika lugha hizi mbili, Kiyahudi na Kiarabu, ni lugha ambazo wakati wa kuandika huanzia kulia na kumalizikia kushoto. Wakati wa ibada, mwisho wa sala, Waislamu hutoa salamu kwa kuelekeza shingo kulia halafu kushoto, ishara ya kumaliza ibada. Wayahudi hupiga hatua tatu nyuma, kisha huelekeza nyuso zao kushoto, kulia na kumalizia kwa kuangalia mbele. Wakati wa sala, Wayahudi hufunga sala kwa kuweka mkono wa kushoto na wa kulia kifuani sambamba na moyo, kwa mujibu wa Rabin Khala. Waislamu wengi hufunga sala kama hivyo, ingawa kuna wengine hushusha mikono kidogo chini ya kifua. Tukizungumzia hijabu kwa upande wa Wayahudi, Mwanamke akiolewa lazima avae hijabu. Waislamu wa kike wote, aliyeolewa na yule ambaye hajaolewa, wote huhimizwa kuvaa hijabu. Suala la kufunga katika imani hizi mbili, Uislamu na Uyahudi, Wayahudi hufunga mnamo mwezi wa Tishre, mwezi huo katika siku ya 10 ambao hujulikana kama Yom Kippur. Mtume Muhammad hufunga siku hiyo ambayo inaitwa Ashura. Hii Ashura ni Kiarabu. Kwa Kiyahudi neno hilo linatambulika kama Asara, maana yake ni kitu cha 10, aidha fungo la 10. Wakati wa kurukuu, wakati wa kufanya ibada, Waislamu hurukuu kipindi wanaswali. Vivyo hivyo kwa Wayahudi. Wayahudi awali kipindi wanaswali walitandika kitu kama zulia aidha msala. Hii ni kujitofautisha na watu kipindi hicho walikuwa wanaabudu miungu kwa kutotandika kitu chini, wanaabudia kwenye mawe. Waislamu wenyewe wanatumia misala, japo pia unaweza kuita zulia. Wakati wa ibada tumezoea kuwaona Waislamu huvua viatu pindi wanapoingia katika misikiti. Baadhi ya Wayahudi, hususan Wayahudi wenye asili ya Iran, husali bila ya kuvalia viatu, na majumba yao ya ibada huwa yakiwa na mazulia. Utakumbuka hii kwamba katika Biblia Mungu alimwambia Musa avue viatu sababu sehemu anakoingia ni takatifu. Waislamu husali bila viatu, ila kusali na viatu si makosa kama vina udhu au kipindi maiti anaswaliwa, viatu havivuliwi. Kuna baadhi ya sheria ambazo pia zinashabihiana na mienendo katika jamii. Wayahudi hawaruhusiwi kusali, kusoma Taurati msalani au kufikiria Mungu sehemu hiyo. Vivyo hivyo kwa Waislamu. Waislamu ni makosa kusali aidha kusoma Korani sehemu hiyo chafu ambayo mtu huitumia ili awe msafi msalani. Katika tamaduni na mienendo ya kufuata, kipindi Wayahudi walikuwa na hekalu, makuhani walikuwa wanatumia mkono wa kulia kwenye kutoa kafara na kula pia. Waislamu pia ni kama sheria kula kwa kutumia mkono wa kuume. Suala lingine tunaweza kuzungumzia ni Myahudi wa kiume haruhusiwi kumsalimu Myahudi wa kike kwa kumpa mkono, labda iwe ni maharimu wake. Maharimu wake ina maana mtu ambaye huwezi kufunga naye ndoa, kwa mfano mama, shangazi, dada na mtu ambaye mmechangia ziwa. Ni vivyo hivyo kwa Waislamu, labda kumsaidia mtu mzima wa kike au wa kiume kwa kumshika mkono ili apande ngazi au ashuke gari kwa mfano, au kwenda kwa daktari. Utakuwa na ulazima wa kumshika mkono daktari wa kike aidha wa kiume licha ya jinsia yako. Katika suala lingine ambalo ni la kitabibu zaidi, Wayahudi wa ulimwenguni kote vinasaba vyao vinakaribiana. Haijalishi ni Myahudi wa Ujerumani, mwingine anaishi Moroko au Ethiopia, kinasaba chao kinakaribiana. Kwa kumalizia, tuzungumzie kuhusu neno ambalo huwa likitumiwa kwa mtu ambaye ni tofauti na imani yako, neno kafiri. Kufar na kufar. Neno hili linatumiwa na Wayahudi pia Waarabu kumaanisha mtu kafiri, yaani mtu asiyekuwa na imani yao. Neno hili hutumiwa kwa mtu ambaye ana imani nyingine tofauti na imani hizi mbili, Uyahudi na Uislamu. Wawili hawa, Myahudi na Muislamu, huitana hivyo kwa mujibu wa imani ya dini zao, licha ya kuwa karibu na masuala ya kiimani na historia. KyataOnline, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea.